Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ninao sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo niko mbele yako ndugu mtazamaji na msikilizaji. Naitwa Mchungaji Francis Paul Mgaya. Niko hapa Luguruni, kanisa la Ekklesia Believers Church, nikisaidiana pamoja na askofu wangu Bishop Weston Mandota. Leo ni siku ya kipekee kabisa ambayo napenda kukushirikisha kwa muda mfupi na dakika hizi chache ambazo unanisikiliza na kunitazama. Wokovu wetu umejengwa katika msingi huu tulionao leo. Utakumbuka wakati ule Kristo Yesu alipofariki na hatimaye siku ya kwanza ambayo ni leo akiwa kaburini, siku ya pili akiwa kaburini, na hatimaye siku ya tatu akafufuka. Huo ndio msingi wa kila anayejiita Mkristo. Hata mimi pia ninayo furaha kwa ajili ya jambo hilo ambalo Yesu Kristo amelifanya. Lakini kubwa kabisa ambalo leo nataka kulizungumza ni kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiliza. Ninapenda kukualika katika siku hizi tatu ambazo tutakuwa mahali hapa tukijifunza neno la Mungu na kujua nini hasa au nini hasa maana ya Kristo Yesu kufa na kufufuka, na kwa nini tuko hapa kuanzia siku ya leo ya Ijumaa, kesho na kesho kutwa. Ni kwa sababu wote tumeokolewa kwa sababu Kristo Yesu alikufa na akafufuka. Hatungeweza kuwa na ujasiri wa kuweza kusema kwamba sisi ni watoto wa Mungu ikiwa kama Yesu asingalikufa na kufufuka. Nikualike ndugu yangu mahali hapa pazuri kabisa ambapo tuna kusanyiko kubwa la mafundisho ya kujua nini maana ya Pasaka na kwa nini Yesu alikufa na hatimaye akafufuka. Ni furaha kabisa kwamba utanielewa na utakuwa tayari kuweza kushiriki pamoja nasi siku hizi zote tatu, na kuhakikishia kabisa kwamba hautatoka jinsi utakavyoingia hapa, kutokana na kile ambacho utapokea kutoka kwa Bwana katika mafundisho yote ambayo yatafundishwa siku hizi zote tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu wewe ambaye hujaokolewa na hata wewe ambaye umeokolewa tayari, vile vile tunakukaribisha uje ujifunze na ushiriki pamoja nasi siku hizi zote tatu za mafundisho ya neno la Mungu katika siku hizi tatu za Pasaka ambayo tutakuwepo pamoja. Na hata kama yako mengi ambayo yalikuwa yanakusumbua katika maisha yako, liko tatizo ambalo ulikuwa unakumbana nalo katika maisha yako, Yesu Kristo ambaye amefufuka, Yesu Kristo ambaye tunamhubiri mahali hapa, atakuondolea tatizo hilo, atakuweka huru mbali na kila namna ya uonevu na mateso na mabaya yote ambayo shetani ameyaweka kwako. Kwa hiyo nipende tu kukupa msisitizo huo kwamba karibu mahali hapa, tutajifunza, tutakaa mahali hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni tukishiriki mambo ya rohoni, na vile vile hatutabaki hata na njaa, lakini tutashiriki pia chakula cha mwilini ili tuwe na nguvu ya kuendelea kumsikiliza Mungu akiongea nasi kupitia watumishi wake mahali hapa. Mpendwa mtazamaji, asante kwa kunisikiliza na ninakukaribisha tena na tena leo, kesho na kesho kutwa uweze kuwa pamoja nasi tuweze kushiriki baraka ambazo Kristo Yesu ametuletea Katika jina la Yesu. Amina.